Ikiwa ni mimi hapa chafu.
Bwana mdogo wangu.
Meneja
Hebu kwanza zima redio.
Kwani nakumbuka mbali ujue.
Zima redio. Wewe singeli hizo zinakusaidia saidia nini?
Ka.
Mbona sikuelewi kila ukiamka?
Lazima basi redio yako.
Zima, hebu zima mziki wako.
Sawa, nazima. Lazima sawa. Kazi kuni.
Wewe ninavyokuambia uzima redio usikii au ndio jeuri?
Ba, nyie mnanionea mimi kila kitu nikifanya maifanya wakubwa. Kama msikizaje kuna nini?
Alafu inatakiwa muangalie bange zenu za kuvuta chooni hizo.
Zima. Sawa.
Vuteni hadharani watu waone. Nawaambia kabisa dogo zangu, maisha yenyewe si mnaona.
Sawa. Sawa, yameisha, nishazima.
Eh, kaka tutakusikiza.
Mwili mkubwa afikia yangu afu akili yenyewe kisoda.
Niambie hivyo naye kaka.
Sometime moja tuelewane. Bwana hapa sikilizeni kwanza. Ni maita hapa mimi kuna issue moja kanielekeza. Mimi bwana mpaka sasa hivi hapa kuhusu malizi yani sijasielewa kabisa.
Mali za kwako baba kashasema.
Sikiliza baba, mimi ndio mkubwa. Au wewe ndio mkubwa? Mimi naye alianza kule unajua.
Sawa wewe, lakini baba ndo kashasema mali za dada Shida. Kwani za nini?
Sasa dada Shida kwa wewe ndo mwanaume au?
Wewe usubiri dada Shida akufikirie kama atakupa shamba au 200 200 hapa akufikirie dada.
Anifanyaje?
We, acha mdomo basi, msikilize kaka anavyoongea.
Yaani mimi ndio natoa kauli kuanzia sasa hivi hapa, yani mimi ndio natoa kauli.
Eh, kaka endelea.
Ndio maana wewe ndio maana una akili sana mdogo wangu. Naona ukubali. Kwa hiyo bwana hapa issue iliyokuwepo hapa, mistake iliyokuwepo hapa kuhusu swala la hii nyumba. Yaani hii nyumba nyinyi si mnaona dada yetu anavyotusumbua.
Eh, tunaona.
Mimi hata nisumbue yani.
Wewe akusumbui nyinyi si mabesti mashoga. Yaani wewe na mwenzio wenyewe wote mabesti wa pamoja.
Mimi shoga kwa hiyo.
Sijamaanisha vibaya, yani mabesti wa pamoja. Mko sawa sawa. Kwa hiyo mimi hapa niliwaza wazo moja. Kitu hiki ujue kitatusumbua afu kitafikia tamati utaonekana sio mtu tena kwenye nyumba hii kwa sababu kashakabidhiwa yeye mwanamke. Si unanielewa?
Ndio.
Sasa tunafanyaje kaka?
Kwa hiyo nakwambia mimi nina jambo moja. Wazo hili nilihisi tulifanya itakuwa bora afu itakuwa safi kwetu sisi hapa. Sijajua sasa je, nyinyi wenyewe kwanza mtalizia.
Nikusikilize kwanza labda unaongea upumbavu.
Eh, kwanza tukusikilize kaka.
Ndio maana naambia mtalizia kwa sababu vitu vya kubaliana. Mtalizia kwa sababu natakiwa wote tulizie ili tujue tunafanya fanyaje.
Ndio ongee sasa hilo jambo.
Ongea. Sisi tunakusikiza kaka, wewe ndo mkubwa.
Ila anatakiwa iwe siri kwa sababu hapa tunaenda mambo ya kimya kimya. Msimwambie mdogo wenu. Nyinyi wenyewe mnamjua mdogo wenu. Kulia akawii.
Hili bovu hili kaka.
Ndio nataka ugandisha sasa.
Ila kweli yule mdogo yule bora tu hapo kwa ndani, inaonekana mdomo mdomo.
Ndio maana nakwambia yule msimwambie kabisa swala hilo.
Kumbe na mimi mkubwa.
Wewe mkubwa kidogo ushavuka umri. Swala likopo hapa jamani, takiwa tuongee kisiri. Kama vipi dada yetu yule tumuue.
Ha! Kaka dada kaifa nyama ujaa wewe. Nataka umuue dada saizi ka.
Inatakiwa nielewe ninachokuambia. Na ndio maana nimekwambia tuwe siri. Si unanielewa ninachokuambia hapa? Ndio maana tulisema iwe siri.
Mimi si chongo.
Kaka umefikiria lini mpaka wasema dada tumuue?
Wewe unavyofikiria mdogo wangu mpaka sasa hivi tumemuua sasa yule dada yetu. Tumebaki wanaume watatu, mwanamke mmoja. Mwanamke mmoja anaweza akatuongoza sisi.
Haya kuongea hamna nyie. Kama mimi ni nyimbo zangu.
Mdogo wangu na akili sana. Unanipa ushauri gani hapa? Tufanye jambo hilo ili tumalize shughuli tuishi kwa amani humu ndani ama tuendelee kusumbuliwa?
Kaka, sio tunamuua alafu baadaye unakizipata zile mali za kutusulubu na sisi.
Ila kaka, ila mimi naona kama wazo lako ni zuri. Nimeweza kukuelewa. Inawezekana mtoto wa kike ape mali zote, alafu mtoto wa kiume tukae tu bwete.
Sasa ndio ushangae kwani wewe haupo?
Kweli kaka.
Baba. Baba asinge.
Kaka.
Baba.
Oh my God.
Unajua rafiki yako huyo.
Ana mambo.
Yangu huyo.
Vipi?
Safi.
Kama kaa.
Rudi.
Naona mlikuwa mnazungumza. Endeleeni. Endeleeni bana.
Inuka hiyo.
Vumbi.
Vumbi gani tena ndugu zangu?
Namna vipi mdogo?
Ah, safi. Endeleeni bwana, msivuruge mada.
Karibu.
Mbona kuja na furaha sana?
Ah, ndio hivyo, endeleeni mada. Mbona mnavurugua mada jamani?
Bwana vipi zile tambi zalimaliza kweli dada kupika?
Kwani umesikia nini?
Ya, msinione mimi mjinga jamani.
Na yule kuku aliyekuja jana.
Wewe umesikia nini?
Eh?
Wewe umesikia nini? Mbona unakuja hapa unajichekesha chekesha?
Mlikuwa mnasema habari zenu, oh, mama nataka kumwa dada yenu. Sasa sikizeni, mimi niwape mchongo. Tulia, mimi niwape mchongo sasa. Nisikilize baba,
Bwana wewe hebu usituingilie bwana.
Baba ukae usikie naye nini sasa?
Sikize, mimi nataka niwape mchongo.
Hatutaki sikiliza, usituingilie katika mipango yetu.
Sasa mnaniunguza.
Wakishana kajumba kama hili na.
Wewe na kuhusu katika familia.
Nataka niwaelekeze jambo la usiriazi afu nyinyi mnaniunguza. Sasa nisikilizeni. Mimi nataka niwape michongo. Mimi si nataka muoe dada yenu. Sikiliza. Sasa nisikilizeni. Umeona bwana, kuna mganga mmoja anaitwa Sopu. Huyo hatari. Huyo hatari. Huyo mganga huyo. Yaani mimi nawapelekaga wateja kwake na wateja wale pale yani mpaka wananipa hela mimi hapa yani. Yaani wananipa hela za kunishukuru maana yake yani kule mganga atimiza haja zao. Yaani mganga wa hatari huyo.
Kwa hiyo unaweza ukatupeleka hadi kule na tukasaidiwa.
Yaani mimi baba friji langu linagandisha.
Sikiliza. Maneno mengi acha. Wewe fanya hivi, kesho sisi tutakutafuta, tutaenda hadi huko.
Kesho natakiwa utupeleke.
Mapema ni.
Usituangushe.
Ah, mimi siwezi kuangusha.
Sasa ole wako lopoke lopoke, tutakufanya kitu kibaya.
Tunarudia tena.
Namjua huyu jamaa, namjua vizuri sana.
Iwe siri.
Akitoka hapa anakusambaza. Iwe siri baba. Sawa?
Wa. Hodi. Nakuja. Nani wewe? Wa vipi?
Ah, vipi bwana?
Fresh kama kawa.
Udi.
Ah, kala sikaniangusha.
Wamekuja sasa.
Eh,
kaka eh. Kama tatizo. Ndio bwana kasafika huku. Mida hii.
Ah, chapu.
Leo ajivuta. Mida hii.
Jamani wasumbuana mbona wanakazana?
Kashafika tayari.
Ah,
Ndio mida hii.
Baba kana wanajiandaa sana.
Wewe
mdogo wangu tu madawa.
Tukifika kule maeneo ya shambani kwangu mnikumbushe nikachukue sweta langu nivae.
Bwana, kwani hujajiandaa tangia mapema? Sote tumeacha.
Unanionea kweli jamani.
Twende. Na utupeleke sehemu ambayo unajua sehemu muhimu muhimu.
Yaani huku hakika.
Oh, bye. We. Nini?
Bwana, mganga ndo huyu bwana. Mganga Masombo bwana.
Hapa baba hapa. Mimi sijazoea mambo hayo sasa jamani.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Ba ushaanza bana.
Mzoeni huyo, mzoeni.
Naona mmekuja vijana, mna shida gani? Karibuni nyumbani kwangu ndo hapa. Yaani mimi ndo mganga Masombo, nafanya kazi kila aina. Na nikitaka nakupeleka kokote unapotaka. Ukitaka nakupeleka hata nje ya dunia. Elezeni.
Sawa bwana mkuu.
Ndio.
Mkuu, sisi tulikuwa tuna shida moja. Shida yetu, huyu mdogo wangu ni mdogo wangu, huyu ni rafiki yake mdogo wangu. Sisi tuna shida katika familia yetu, tuna tatizo moja kubwa sana. Tatizo liko pale. Sisi bwana tumezaliwa familia yetu watoto watano. Watoto watano. Kuna mali baba yetu na mama yetu walituachia. Hizo mali katika familia yetu kuna mtu mmoja anatusumbua sana. Yaani anaitamani ile mali kipindi ambacho sisi tunapata shida na wadogo zangu. Kuna dada yetu mmoja ndio anayefanya kazi hiyo, yani anatusumbua vibaya. Shida yetu mpaka tunatoka huko tunafika hapa. Shida yetu sisi yule dada ikiwezekana kama vipi utupatie dawa ama kama kuna dawa tumpoteze kabisa. Sababu kuna dada yetu mmoja mdogo ambaye ndio mwisho. Kana bora ni muache kwa sababu ni mwanamke, maana wenyewe unajua mwanamke alivyokuwa.
Naamini.
Na ndio maana tumemwacha tumekuja wanaume.
Ndio sasa. Kazi kama hiyo. Ngoja kwanza, unajua kazi ngumu hiyo.
Wewe mganga.
Mimi wewe.
Kama vipi tupe kisu, tupe dawa yoyote sisi tukachinje.
Wewe unacho?
Tangana.
Unanipangia cha kufanya?
Basi
mganga. Tusaidie. Ndio tumekuja kwako.
Ananipangia cha kufanya?
Hapana,
basi mganga imeng'ang'a hiyo.
Wewe dogo. Kwa makini. Kweli hapo, ngoja kwanza. Kwanza mnajiweza?
Sisi tuko vizuri.
Mnajiweza?
Sisi tuko vizuri.
Mnajiweza?
Hatuna hofu.
Mnajiweza? Mnajiweza kivipi? Kiuchumi. Mnajiweza?
Kiuchumi.
Ni safi na ndio maana tumeona bora tufanye vyovyote itakavyowezekana.
Napenda vijana kama nyie mnaofanya kazi kwa uhakika bwana. Sasa vijana, una iko chungu?
Ndio.
Chungu kinahitaji hicho.
Kaka. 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 Huyo atakaye hela huyo.
Chungu kinahitaji. Mizimu imesema inataka.
Huyo atakaye hela. Hiyo. Mpe hela hiyo.
Wewe bwana mganga unatakiwa bwana uwasaidie. Unajua hao afu ukiwazingua mimi ndio nimewaleta afu watakuja ni wanipige bisu mimi bwana. Unajua bwana mganga afu mimi nakuamini wewe ukifanya kazi unafanya kazi kweli. Eh. Hayo maokoto hayo.
Zingatia maokoto tabelina kaimba.
Mganga hela hizo.
Nazala na play.
Hela hizo.
Nazala na play.
Haya. Kamtokea puani. Mwache.
Acheni kumdharau mganga. Mwacheni afanye kazi yake.
Mbona sindano?
Ndio.
Hii sindano. Nani kati yenu jasiri?
Ah, mimi ndio jasiri na nina uwezo wa kufanya hivyo.
Wewe kweli jasiri?
Ya.
Angalia sura hiyo, sura ulivyo.
Wewe jasiri?
Ya, kweli.
Kofia kaga ndo la chungwa. Muona hili?
Ndio.
Muona hilo? Ulichungulia vizuri?
Unaona?
Nakupa sindano.
Sawa.
Unaona sindano ilivyokuwa? Ni ndefu. Shika. Nirudishie. Chukua kwa mkono wa kushoto. Angalia hapa. Tazama.
Ndio.
Unaona?
Namuona.
Unaona?
Ya.
Unaona?
Eh.
Ah, toboa.
Eh,
Toboa. Toboa. Toboa tena mara ya pili. Toboa mara ya tatu. Mmemaliza kazi. Ipe sindano yangu. Mtakuta mzoga wenu nyumbani kwenu.
Sawa sawa.
Na hapa mashariti.
Ndio.
Huo mzoga hakikisheni mnauzika saa 8 za usiku,
Ndio. Sawa sawa.
na asione mtu yeyote tofauti na nyinyi mliokuwa hapa. Toka
Sasa tufunze kama mbwa. Hela tumetoa.
Ah, tunashukuru mganga, tunashukuru.
kinyume nyume, hiyo kinyume nyume, kinyume nyume, hiyo kinyume nyume.
Tunashukuru.
Mama kanifundisha kazi mie na nimepata kazi.
Tumesahau majembe bwana. Hebu nenda kwanza store nyumbani pale kachukue majembe na koleo uje tufanye jambo hili haraka sana. Tuwahi kurudi. Sasa ndugu. Ndugu hapo wewe. Hebu tafuta mti ndugu yangu tumpime kabisa hapa tujue tunaanza kupima kiasi gani.
Okay.
Eh, tafuta mti bwana. Atusumbua sana huyo. Unakaa goko doko kila saa unapiga kelele. Mali katuachia mama bwana baba. Ameenda wako wapi? Sumbua rafiki yangu.
Usijui unafaa.
Bwana huyo. Sasa. Okay. Ndugu wangu umelenga lo. Wewe ushawahi kufanya kazi nini?
Mimi nishafanya kazi hizo sana.
Shika.
Kaka.
Eh.
Shika, shikilia hapa, shikilia hapa. Shika.
Ah, ndugu zangu. Jambo hili tukifanikisha, mimi na imani tutaishi sana kwa raha. Yaani tutaishi kwa raha sana.
Yaani mngenipa pesa. Mngenipa pesa hii ningepiga mwenyewe hii.
Usiwaze.
Hizi kazi ushafanya sana mjini hizi.
Usiwaze, usiwaze. Yaani hapo wewe ombea jambo hili tulifanikishe.
Eh.
Utakula dau nono sana.
Wewe.
Na imani mwenyewe utaishi maisha mazuri.
Kaka. Kelele polini humu.
Yaani bora aende tu. Sumbua sana sisi. Tunashindwa kuishi hata kwa raha bwana.
Ila nyie wanangu mna roho mbaya.
Roho mbaya kwenye hela baba.
Ah, memua dadani.
Bana nyamaza, kwa mambo ulipo.
Bana tutaki bwana.
Oho.
Jifanye kelele. Wewe tulienda wote kwa. Wewe ndio ulituambia.
Sikujua.
Mpambanaji wamemchokoza mada, mwambie sina shida naye.
Nimekutana na dada.
Nini?
Nimekutana na dada kule mtoni.
Dada? Tulia basi kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ah, inuka, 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 inuka. Ah, kaa chini kwanza. Jamani, kwa nyimbo zangu mimi. Ah, usilie dada, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja basi. Ah, dadangu ndo hapo naye. Eh?
Mimi natoka mtoni.
Eh.
Narudi njiani nimekutana na dada.
Dadako?
Ananiita.
Mdogo wangu.
Nyesi mmesema dada kaenda da.
Sasa nisikize basi, unalia nini? Nisikize mimi sasa. Umkutane wakati watoka kisimani? Majanga. Sasa mdogo wangu, wewe nikwambie kitu. Kwanza umemwona kweli?
Ndio.
Naomba niwe mkweli kwako leo. Japo mimi kwa jambo hili ninakuhadisia mimi nilikuwa sihusiki. Lakini nilihusishwa kwenye jambo hili.
Jambo gani?
Kina kaka walimuua dada. Bado sijamaliza. Tena ngoja kwanza nisikize mimi.
Unanitisha.
Walimuua dada kwa sababu ya mali alituachia baba. Baba wakati anakufa alisema mali zote za dada shida. Kwa hiyo kaka matatizo na kaka yule Shibongo wamesema anamuua dada. Na mimi kama unavyojua niligoma goma lakini nikawa sina jinsi.
Kumbe naye ulihusika.
Ah, nisikize mdogo wangu. Ndio maana nikwambia unielewe. Mimi nilihusishwa katika hili jambo.
Kwa nini hukuniambia tangia mapema?
Sasa wewe si mdogo, nimepewa siri. Nimeambiwa nifunge domo. Yaani ile kula nyama afu kausha. Mdogo wangu, na kwa sababu ishatokea hivyo, tusianze kulumbana lumbana hapa. Mama jirani tutakusikia, familia itaonekana familia mbaya. Japo sisi wabaya. Sasa nisikize mdogo wangu. Hapa cha muhimu ni kuwaita kina kaka tujadili inakuwaje kuhusu hili jambo. Unanielewa mdogo wangu? Unanielewa?
Yaani mimi sikuamini kama mtakuwa hivi.
Sasa ndio ushaanza. Tujadili kwanza sababu ishatokea. Haiwezi karudi nyuma. Niwaite kina kaka.
Kwanza wako wapi?
Eh?
Wako wapi?
Wameenda kutembea huku ngoja nikawafuate. Nisubiri hapo nakuja.
Wafate.
Ongea.
Hii familia. Ungekuwa na uwezo hata yaani niame tu hii familia. Yaani si ipoje? Kama hivyo wanimalize hata mimi.
Hakika. Nataka kujua huku huku twendeni naambia. Majanga. Mmetaka wenyewe lakini.
Shikeni hapa, tulia. Wewe nini
Toka. Usinishike.
Vipi mbona mkuu hebu kaa.
Njoo kae, kaa hapa, usikae karibu na mdogo wangu maana ana hasira hapo.
Kafanyaje kwani? Ngoja mimi niinuke. Wewe umemfanyaje mdogo wangu na?
Sio nimemfanyaje? Mkae msikilize.
Kimekukuta nini mzee?
Dada analia.
Kaka.
Waambie.
Kwa nini umechukua maamuzi magumu ya kumuua dada? Kaka, wewe ndio umefanya hivi? Eh?
Wewe alikwambia nani?
Nataka uniambie kweli ama si kweli?
Hilo jambo si kweli, na ndio maana nikwambia aliyekuambia wewe ni nani? Huyo muongo mnafiki.
Kaka, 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 nisikilize mimi. Huyu mpaka anaongea hivi tutakutana na dada wakati anatoka kisimani.
What?
Sio wati, itakuwa wata, ndio nakwambia hivyo.
Kaka, nimekwambia tunafanyaje sasa kaka? Kaka unatuponza kaka, umeona sasa ametokea. Ah,
Sasa mnachonilaumu nini jamani?
Na kwa inavyoonekana dada amerudi.
tunafanyaje sasa?
Ndio anakumaanisha mdogo wangu.
Kwa hiyo atakoniambie.
Yaani kachafuka dada.
Sikizeni niwaambie. Kaka, wewe si ulisema kwamba dada kaenda da, sijui kaenda da. Kule nilipokutana naye ndio da.
Ninachokiongea mimi nina uhakika nacho. Dada yako wewe amekwenda da na ameniaga mimi kwa mdomo wake.
Mbona mimi hakuniaga? Na kati mimi na dada ndio tumezoeana. Mbona mimi hajaniaga mdogo wake?
Kaka, dada, mdogo wangu. Bado ni wa kweli. Mimi nimeongea ukweli kila siku. Dada hajaenda dawa wala nini. Dada wamemuua kwa mganga hawa hapa.
Kumbe
Yaani ndio hivyo. Hawa ndio wameenda kwa mganga kumuua dada.
hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Eh, semeni kweli.
Jamani, mimi naomba tu niseme kweli. Anachokiongea huyu ni kweli. Ila naomba tena, nipo chini ya miguu yenu wadogo zangu, naombeni.
Umesikia kaka? Shika, shika simu.
Dada, mdogo wangu, hapana, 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 hapana,
Niue na mimi. Niue! Niue!
Jamani tulie nini?
hapana.
Niue!
Hapana mdogo wangu, unakosea.
Hapana dada. Hapana. Inuka, inuka.
Unakosea.
Nyanyuka, nyanyuka.
Toka naye nafiki tu.
Unafiki gani?
Inuka, inuka mwanangu, inuka, njoo
Hebu ngoja kwanza.
Nyanyuka.
kae hapo.
Dada, tuliza jazba. Dada, nyamaza.
Sasa nisikilize ni mimi bwana.
Tunafanyaje kaka? Ah!
Hapa cha umuhimu ni kwenda kurudi kwa mganga tena.
Umeona? Wazo zuri.
Yule yule mganga ndio turudi tena kule.
Una imani atatusaidia?
Bila hivyo
Jamani, hili sio jambo la kulaumiana. Nyie mmezidi mimi niwaambia simuue dada, tusimuue dada.
Nyie twendeni wadogo zangu, wadogo zangu, mjui jambo tumalize kwanza swala hili.
Sio kumtei kaka, ulinishirikisha mimi.
Kaka ndo jangili wa jambo hili sasa.
Nilaumu jamani wadogo zangu.
Hebu simameni, simameni mwanzo kabla tujafika. Bwana, umemuona kweli dada?
Yaani mimi kaka nimemwona live bila chenga dada mtoni.
Basi twendeni, twendeni. Yaani mmezidi.
Wewe umemwona?
Alafu
Mmezidi nyie mwenzangu.
Mbona mnapenda kutuchanganya wadogo zangu, mbona mnapenda kutuchanganya kwa sababu gani?
mnaniambia dada
Nyumbani nimeaga, nimekuja kupiga kazi, waambie wapambe kazi zangu mimi za kibabe. Masofu nimeaga, nimekuja kupiga kazi, kazi zangu za kibabe, sina kazi za kile. Wanafiki waambie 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 show zangu za kibabe, show zangu za kibabe. Mimi masopu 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 sifanyi kabisa mza.
Nilaumu mdogo wangu anakosea. Mimi nina imani dada yenu kasafiri.
Kasafiri kaenda wapi?
Mimi nimeambia kuna sehemu kaenda da, kaenda kutafuta maisha mali zake kwa mume wake.
Kwani mimi mara kwanza sija kwa mganga huko?
kwa kaka.
Mmemuua dada.
Wewe umekuja na nani?
Kaka, kaenda dada ndo anitokee mtoni.
Ndio maana wewe
Amini utakuwa umeona vibaya. Hodi hodi. Hodi.
nyoko hapa hamna cha tulishe dada yetu.
Hebu kaeni kwanza, kaeni kwanza.
Siwataki. Mkae wapi?
Hapa kwako.
Ili weje?
Dada yetu arudi. Wewe
Mganga, umetafutia matatizo.
Hebu
Niliwaita.
Wewe niache bwana. Wewe bwana mwana.
ngoja kwanza, ngoja
Kaka huyu vipi huyu? Ah.
kwanza. Mganga. Vipi bwana? Na imani unatukumbuka.
Nisikilize. Nisikilize. Nyinyi wenyewe kwa ujinga wenu mkaleta uzembe. Kati yenu kuna mmoja kawasaliti nyinyi. Niliwaambiaje? Niliwaambiaje? Sitaki matatizo.
Mbona tumenusuru kila kitu?
Na amesharudi na karudi.
Nani karudi?
Aachi mtu. Amesharudi. Amerudi. Na aachi mtu.
Sasa mganga watusaidiaje sisi?
Mimi sina cha kuwasaidia.
Wewe ndio umesababisha.
Mganga mimi nikifa, mganga nikifa mganga.
Unamchekea nani?
Toka! Na mshanisababishia matatizo.
Yaani nyie kina kaka nyie mna tabia mbaya.
Kila yote kaka umetaka wewe hapo haya.
Toka!
Hapana ndugu zangu, mimi mnakuwa mnanionea, ndio maana kila saa nasema sawa, mnakuwa
Toka! Toka!
Mama kafa, baba kafa, na dada tena mnataka
mnanionea.
Tunakuonea nini?
kumuua kisa mali tu.
Sasa wewe unafikiri tungefanyaje pale?
Kumbe mmepanga kumuua dada afu mnajichoresha.
Oya, sisi tunaenda.
Sasa tunaenda na wewe.
Toka!
Nyie mna tabia mbaya.
Simlaumu.
Twendeni.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Toka! Na kugeuza kunguni mjane, toka!
Kaka twende mwisho na upotee. Ah.
Haya bwana.
Kaka una kiranga, twende bwana. Mzula wewe kaa kando.
Masupu nimekwisha.
Tusiliwaze sana ili jambo hilo. Mbona vitu vya kawaida?
Ah, kaka unajua kutia tu moyo. Ah, mimi leo mimi nalala msikitini leo kutwa nzima. Amnioni nyumbani.
Bwana mimi nikifa bwana. Nikifa.
Mimi nina imani swala hilo haliwezi kutokea. Haliwezi kutokea kabisa.
Imani?
Haiwezi. Alivyonitokea mtoni mimi.
Mimi ndio maana nikwambia dadangu, unatumia kilevi chochote kwani?
Mimi sitaki na sijazoea kukabila dada yangu, mimi sitaki.
Wewe nyamaza.
Dada yako amesafiri, huyu anashindwa kunielewa. Dada yake ametoka, amekwenda kutafuta maisha Dar es Salaam.
Kaka.
Kwa hiyo kule kwenye maji da.
Kaka, dada, mimi naona mnaimba ngojera nyingi sana. Cha muhimu dada akaonekana mtaani.
Natakiwa kwanza mnielewe. Hiki kitu inaonekana niwaficha muda mrefu sana. Dada yenu anavyoonekana ameshafariki. Dada yenu ameshafariki. Na wewe inaonekana mpaka amekutokea. Huyu ana ukaribu sana na wewe, ndio maana hajakuzuru chochote kile. Ila mmeona mganga kashatukataa.
Sasa ingetokea mtu kama mimi.
Maana nakwambia mmeona mganga kashatukataa, tunafanya njia gani?
Au uliota wewe? Kumbuka vizuri wewe ulimtokea kweli ulimtokea tena.
Kaka.
Alikutokea kweli mtoni?
Kwa hiyo mimi naota mchana kutwa yote, mimi niote.
Mimi nife uone, sema yako hiyo.
Mdogo wangu, wewe utumii kilevi chochote kile.
Mimi sitaki kilevi, namtaka dada yangu, shasema.
Hapo umeongea. Ujangili, ujangili kaka, ujangili umekuponza.
Ujangili kaka umekuponza.
Shida ana kiranga sana.
Mwenye nyumba fika. Mimi sihusiki kabisa dada. Kaka. Kaka dada. Mimi sio dada yangu mzuri.
Gongo.
Na.
Njoo mara moja.
Bishi hiyo.
Vipi kaka?
Njoo baba, kuna kitu anataka atuambie.
Wanangu.
Ndio baba.
Wanangu nimewaita wote hapa. Wote mpo?
Tupo.
Shida mwanangu. Nisikie. Shoku. Wadogo zako wote wapo?
Ndio.
Tupo baba, tupo.
Kama mnavyoona baba yenu.
Ndio.
Baba.
Baba wai baba.
Wale wa kesho. Wanangu.
Ndio.
Hizi mavana majumba haya. Hii ni mali nimetafuta kwa muda mrefu sana. Ila Shida una akili sana mwanangu. Wewe Shida ndio utakuwa mmiliki mali hizi zote, simamia.
Unasema?
Shida ndio utakuwa mmiliki mali zote hizi.
Baba. Baba.
Lakini baba, huyu si mkubwa.
Baba mimi ndo mkubwa.
Matatizo ndo mkubwa.
Nyie msikilizeni baba anavyosema.
Afu sina watoto wa kiume baba.
Na nyumba hii isi.
Baba, baba, baba ni baba.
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 Jamani.
Baba. Msilie sana, msilie sana, msilie sana. Kawaida. Hali ya kawaida. Hali ya kawaida jamani. Mdogo wangu nisamee. Mdogo wangu naomba nisamee mdogo. Samee mdogo wangu, nyumba nakuachia hii mimi. Niko na laghai tu naongopea. Sio.
Mboga matunda nkimkumbuka mwenzangu milo inadunda maharage mboga matunda nkimkumbuka na mwenzangu milo inadunda. Wewe mla mdede mwengeneza kanitengeneza wewe mke akutaki nini kumbe aya wewe. Wewe kama mdede mwengeneza kanitengeneza wewe mke akutaki nini kumbe. Nilijua utakuja. Nilijua utakuja. Na kimeumana leo mama. Nilijua utakuja tu, nilijua utakuja, nilijua.
Kilichokufanya uniue? Kilichokufanya uniue kitu gani? Naongea na wewe. Sitaki kicheko. Kilichokufanya uniue ni kitu gani?
Kazi yangu.
Kazi yako? Kuua watu wasiokuwa na hatia?
Kazi yangu.
Basi kazi yako itakupeleka kubaya.
Natisha.
Nakutisha eh? Yes. Hey.
Wewe.
Wewe. We.